Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Nitakupeni kitu ambacho ukisifikana na kitu hicho kweli wazazi wawili umewafanyia wema na kweli umequalified kwenye kipengele hichi. Ili ujijue kwamba hichi kipengele umequalified, kuna jambo moja tu. Ukijiona una adabu, una nini? Adabu. Kwa sababu kuwafanyia wazazi wawili wema ni msingi wa adabu. Kama umewafanyia wema wazazi wawili, haki ya kuwafanyia katika jamii, utakuwa una adabu kamili kabisa. Lakini ukijiona huko nje katika jamii huna adabu, bado kipengele hichi hujafanikiwa.
Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram. Rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nas. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'linu wa ma yakhfa 'ala Allah. Wama yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis samaa.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل إسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل، ربنا وتقبل دعاء. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العلي العظيم.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidina wa habibina wa muallimina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ayuha al-kiram, enyi ndugu watukufu wa Islam, tukiwa bado tunaendelea na durusu yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, na tungali tunaishi katika ile aya nambari 10. Aya nambari 10 ya Suratul Buruj. Kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale wenye kuwafitini waumini wanaume na waumini wanawake, iwe fitna ya iman au fitna ya mali au fitna ya elimu, hata kama itakuwa ni fitna ya mataifa. Thumma lam yatubu, kisha wakaacha waumini katika hali ngumu pasi na kutubia, falahum adhabu jahannam, itawathibitikia adhabu ya moto wa jahannam. Walahum adhabu alhariq, na vile vile itakuja kuwakuta adhabu ya kuungua vile vile. Katika durusu yetu hii tumesimama katika fitna ya elimu, baada ya kuangalia fitna ya iman pamoja na ile fitna ya mali. Katika fitna hii ya elimu ndiyo fitna ambayo yenye kuzua khilaf pamoja na farka. Tukakutana na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, iftarakat yahudi ala 71 farqa, Mayahudi watafarikiana makundi 71, wa iftarakat an-nasara ala 72 firqa, na manasara watafarikiana makundi 72. Wasataftariqu hadhihi umma, na watafarikiana umma huu ala 73 firqa, makundi 73. Kulluha fi nnari illa wahida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema makundi yote hayo yatakwenda motoni isipokuwa kundi moja. Qila man hiya ya Rasulullah, akaulizwa Mtume ni kundi gani hilo ambalo litakwenda peponi? Qal, akasema man kana ala mithlu ma ana alaihi wa ashabi, yule ambaye atakayekuwa mfano wangu mimi pamoja na maswahaba wangu, huyo ndiye ambaye ataingia katika lile kundi la kwenda peponi. Katika durusu zilizopita tulianza ule msako wa kuliona hili kundi ni kundi lipi. Tukasema ya kwamba hili kundi huwezi ukalikuta pamoja, bali ni kundi ambalo linaunganishwa na sifa maalum, lakini wenyewe wapo katika makundi tofauti tofauti, lakini zile sifa zinazowaunganisha zinawaweka pamoja mfano wa kundi. Sasa katika durusu ya leo tutakwenda kuzidodosa zile sifa, na jumla ya sifa hizo ziko sifa 10 ambazo ndizo zinazowakusanya watu hao wakawa katika kundi moja. Na kutokana na sifa hizo Kutokana na uzito wake, ndizo sifa ambazo zilikwenda kuwashinda Mayahudi pamoja na Manaswara, na ndizo zikawapelekea ipatikane firqa baina yao. Kwa hiyo insha Allahu Taala leo tutakwenda kuzidodosa sifa zile 10, na kila mtu atakuwa na kioo cha kujimurika kutoka sifa moja hadi nyingine mpaka ajikinaishe kwamba yeye amequalified katika sifa zote, kwa maana ya kwamba atakuwa ameingia katika lile kundi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ni kundi ambalo mimi na maswahaba wangu tumo ndani ya kundi hilo. Sasa basi, katika kulifahamu kundi hilo, tukianza na Suratul Fatiha ama Alhamdu, dua ile ya kuomba hidaya, ihdina siratal mustaqim, kwamba tuongoze katika njia iliyonyooka, bimaana wenye kupita katika hiyo njia iliyonyooka ni watu maalumu, ni watu wenye sifa maalumu, ni watu ambao wamo katika lile kundi ambalo Mtume na maswahaba wake walikuwemo. Kwa hiyo ndio maana sura ile Suratul Fatiha tunaikariri mara kwa mara kutokana na uzito wa jambo la kuongozwa katika njia iliyonyooka. Ni ipi hiyo? Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha, ambao wamekuwemo katika lile kundi bora. Ghairi almaghdubi, sio wale ambao ulioghadhibikia, ambao waliingia katika makundi mengine ya ahli alkitabi ama Mayahudi, wala dhalin, wala waliopotea ambao nao wametawanyika katika makundi ya kishirikina. Mtawanyiko wa yale makundi kuanzia wale walioghadhibikiwa mpaka waliopotea ndio yanakwenda kutengeneza makundi 72, na wale walioneemeshwa wao wanakwenda kuingia katika lile kundi moja. Ili kuvifahamu hivi vipengele vilivyomo katika sifa hizo, na jumla yake ni vipengele 10. Kwanza katika Suratul Bayyina ukianzia aya nambari 4, kauli yake Allah mtukufu aliposema, wama tafarraqa alladhina utul kitab, hawakufarikiana wale waliopewa vitabu kabla, haijaja farqa baina yao, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, isipokuwa pale ilipodhihiri bayana kwa wao. Bayana ile imekwenda kuchuja, likapatikana lile kundi moja. Kwa maana wale walioikubali ile bayana ndio ambao wameingia katika lile kundi moja na wale waliokwenda kuikataa ile bayana kwa namna moja au nyingine, hawa walikwenda kutawanyika katika makundi tofauti tofauti. Wakajikuta Mayahudi makundi yao 71 baada ya kuikataa ile bayana, wakajikuta manaswara makundi yao 72, ukiacha wale walioikubali ile bayana, na sisi tukaja kutawanyika katika makundi 73, ukiacha lile moja ambalo limeikubali ile bayana. Sasa hiyo bayana hiyo ndo ina vipengele 10. Allah tabaraka wa taala anaanza kuitaja hiyo bayana kwa kusema ndani ya hiyo bayana, wama umiru illa liyabudullaha, hawajaamrishwa katika bayana hiyo isipokuwa ni kumwabudu Allah, mukhlisina lahu dina, na kumtakasia yeye mfumo wa maisha. Watu waishi katika utaratibu aloweka yeye Allah tabaraka wa taala, katika utaratibu ambao kila unachokifanya umkusudie yeye Allah tabaraka wa taala. Mukhlisina lahu dina, kumtakasia yeye dini. Hunafaa, kujikinga na mambo yale maovu, kujiepusha na uovu, kwa maana ya kuongoka. Wayuqimu salata, halafu wasimamishe sala. Wayutu zakata, na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyima, hiyo sasa itakuwa ndiyo dini iliyosimama, dini ambayo inawakutanisha wale katika ambao kundi lao limefanikiwa. Sasa kauli hii wama umiru illa liyabudu llaha, hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Allah, mukhlisina lahu dina, kumtakasia yeye dini, hunafaa, kuwa waongofu. Humu ndo yanapatikana au vinapatikana vile vipengele 10 ambavyo vimekusanywa katika jumla ya maneno haya unayoyaona. Kwa sababu ukichukua wama umiru illa liyabudu llaha, ibada ni pana. Mukhlisina lahu dina, kumtakasia dini, hususan katika mambo ya miamalati na mambo ya kisheria na hukumu. Umeelewana? Kwa hiyo kuna mambo mengi hapo. Unafaa kuwa waongofu, kuna vitu vimeingia humo ndani yake. Halafu wayuqimu salata wayutu zakata, hapo sasa wasimamishe swala na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyima, hiyo sasa ndio itakuwa dini. Naam, sasa wakati umefika wa kusafiri kwenda katika vile vipengele 10. Ndani ya vipengele hivyo, yule ambaye atafaulu kutoka kipengele kimoja hadi chengine ataingia katika lile kundi la wale walioneemeshwa, kundi ambalo yupo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba. Yule atakayefanikiwa katika vipengele hivyo atakuwa ameepukana na yale makundi 72, makundi ambayo watu wamefarikiana ndani ya makundi hayo. Naam, tunasafiri hapo, tunakwenda katika Suratu Al-An'am. Katika Suratu Al-An'am nenda moja kwa moja kwenye aya nambari 151. Ndani ya Suratu Al-An'am utakwenda katika aya nambari 151.
Kuanzia aya nambari 151, aya ambayo inapatikana katika ukurasa wa 148. Utasogea mpaka aya nambari 153. Tukifika hapo aya nambari 153 tutakuwa tayari tumeshadurusu vipengele vyote 10 vya wale ambao wameneemeshwa, wale ambao wamo katika lile kundi ambalo Mtume na maswahaba wake waliishi ndani ya kundi hilo. Aya nambari 51 mpaka aya nambari 53. Kabla hatujaingia katika aya hizi, Ibn Mas'udi ameweka maneno ndani yake kwenye hizo aya kwa kusema hizi aya ndani yake utakuta mnausia ndani ya vipengele 10. Hizi aya ndani yake utakuta mnausia ndani ya vipengele 10. Anasema vipengele hivi kad anzalaha Allahu, ameviteremsha vipengele hivi Allah fi kulli kitabi, katika vitabu vyote vilivyoteremshwa na Allah hivi vipengele vilikuwemo. Humo utakuta vipengele 10 ambavyo Allah ameviteremsha katika vitabu vyote. Wa ala kulli rasuli, na hakuna mtume yoyote isipokuwa alipewa vipengele hivi, na hakuna mtume yoyote isipokuwa walipewa vipengele hivi. Nini maana yake? Pale ilipokuja wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, hawakufarikiana waliopewa vitabu isipokuwa baada ya kuwajilia bayana. Bayana ilikuja kusimama katika vipengele 10. Wao vikawa vigumu katika kuvikamata, na ndiyo ikapelekea watawanyike katika makundi tofauti tofauti. Halafu hivi vipengele vimegawanyika katika migawanyo mitatu. Mgawanyo wa mwanzo utaukuta katika hii aya nambari 51. Mgawanyo wa kwanza wa vipengele utaukuta katika aya hii nambari 51, na aya hii peke yake imekusanya vipengele vitano. Aya hiyo ya 51 peke yake imekusanya jumla ya vipengele vitano. Anasema wahia adabu ijtimaiya, ndani yake mna zile desturi zilizojumuishwa. Nini maana yake? Mna masala ya ibadat, itikadi, na mna masala ya muamala, yani yanapatikana ndani ya hivyo vipengele vitano vyote ambavyo vinapatikana katika hiyo aya nambari 151. Grupu la mwanzo hilo. Anasema ama kipengele cha pili, Hichi kimeconcentrate na muamala peke yake. Kwa hiyo ndani yake utapata vipengele vingine vitano. Hapa anazungumzia aya nambari 152. Itakuwa imekusanya vipengele vitano vingine ambavyo hivi vimo katika muamala. Sehemu ya tatu na ya mwisho. Sehemu ya tatu na ya mwisho anasema ni sehemu ambayo imekusanya usia katika majumuisho wa vipengele vyote 10. Yaani sehemu hii ambayo inapatikana katika aya nambari 53, hii imekwenda kufanya mjumuisho wa vile vipengele vyote 10. Hitimisho katika sehemu ya tatu. Sasa tunaanza katika aya nambari 151. Tutaanza kufanya dodoso ndani ya vipengele vitano, kimoja baada ya chengine. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul, sema Muhammad, tamka bayana. Taalau, hebu njooni, ita watu wote, Mayahudi, Manaswara, waite. Kinachozungumzwa hapa kimo katika vitabu vyao. Kinachozungumzwa hapa walipewa mitume wao. Kwa hiyo waite, taalau, hebu njooni, atlu, nikusomeni, ma harrama rabbukum alaikum, kile ambacho Mola wenu amekuharamishieni. Bayana hiyo mpaka anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atamke hayo, ina maana vile vilivyoharamishwa kwao tayari wameshavitia nakshi, vingine wamevipunguza, wamevidelete, na kuna mambo wameyaongeza juu yake, mpaka ikapatikana khilaf iliyokuwa kubwa kabisa. Qul, waambie Muhammad, taalau, hebu njooni, atlu, nikusomeeni, ma harrama rabbukum alaikum, katika yale ambayo Mola wenu amekuharamishieni. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hapa sasa unafunguliwa ukurasa, ukenda katika suratu Bani Israil, ukenda katika suratu Bani Israil kwenye aya nambari 73. Suratu Bani Israil aya nambari 73. Pale tulipofika weka chanis. Sifanye haraka, tutakwenda kwenye vipengele, tutarudi pale. Sisi tumesimamia pale pale alipoambiwa Mtume qul tatlu, qul ta'alu, njooni, atlu ma harrama rabbukum alaikum, Nikusomeeni katika yale ambayo Mola wenu amekuharamishieni. Sasa haya mambo haya yalisokotwa sana katika vitabu vilivyotangulia, na wakajaribu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam naye wamsokote katika mambo hayo hayo, mambo 10 hayo. Ukija katika sura Bani Israil, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, wa inkadu la yaftinunaka, walikaribia hata wewe wakufitinishe. Umeelewana eh? Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale wenye kuwafitinisha waumini wanaume na waumini wanawake. Kuna mambo fulani ambayo unafitinishwa ili utoke kwenye mstari. Kwa hiyo hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inkadu la yaftinunak, hata wewe walikaribia wakufitinishe, anilladhi auhaina ilaik, uepukane na yale tuliyokufunulia wahai. Haya ni katika yale mambo 10 tutakayoyapitia na zaidi ya hayo, lakini yale ya 10 ndio ya msingi zaidi. Litaftaria alaina ghaira, ili ututengenezee utaratibu mwingine kama vile walivyofanya wao. Jamaa, tunaelewana? Kama vile walivyofanya wao wakabadilisha baadhi ya vitu, basi na wewe walikuwa wanakubipu. Je, wanaangalia ile option kwamba na wewe wanaweza wakakufitinisha kwa yepi? Anilladhi auhaina ilaika, katika yale tuliyokuteremshia, ambayo hayo vile vile yamo katika vitabu vyao, tokea kwenye Taurati mpaka Injili yamo. Litaftari alaina ghaira, ili utuchomekezee chenginecho, kitu chengine. Idhan wa idhan, na kama ungeliwakubalia, latakhidhuka khalila, ungekupenda sana. Kitaka Mayahudi wakupende, kubali masharti. Kwa hiyo wale wenye kupenda izza na utukufu na mali, kwa namna moja au nyingine wanawakubalia miongoni mwa haya. Ukiwakubalia, latakhidhuka khalila, utakuwa ushachagua dunia. Duniani tu utapeta. Walaula an thabbatnaka, laiti tusingekuthubutisha wewe, yani moyo wako, lakad kitta, basi ungekaribia, tarkuna ilaihim, yani kuangukia kwao, shay'an qalila. Hapa tutulie vizuri hapo, kwa maana wao hawataki kwamba labda vipengele vyote uvikane. Shay'an qalila, kitu kidogo tu kinakutoa, kinakuingiza kwenye kundi fulani. Tutakapovisoma hivi vipengele, maneno ya vijana, ukija kubugi katika kipengele kidogo tu humo katika lile kundi la Mtume na maswahaba wake, kinachotakiwa shay'an qalila, kitu kidogo tu. Hapo ndipo tutakapoweza kujaji nafasi yetu katika lile kundi alilolitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu atajiangalia nafasi yake. Shay'an qalila, kitu kidogo tu.
Idhan, na kama ungeliwakubalia japo kipengele kidogo tu, la adhaknaka, tungelikuonyesha onjesha, dhifa alhayati, adhabu sehemu ya uhai, wa dhifa almamati, na adhabu sehemu ya umauti. Thumma la tajidu laka alaina nasira, kisha hutapata wewe mbele yetu nusra ya aina yoyote ile. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tumerudi huku makusudi ili kujua kwamba hii fitna hii katika vile vipengele 10 hata Mtume sallallahu alaihi wasallam naye haikumwacha salama. Walitaka kumfitinisha mpaka mtume wa Mungu, lakini Allah tabaraka wa taala alikwenda kufanya ule moyo wake mtume ukawa thabiti, aliuthubutisha ule moyo wake. Kul, njooni sasa. Kul, sema Muhammad, taalau, tunarudi kule, njooni. Atlu, nikusomeni, ma harrama rabbukum alaikum, yale ambayo Mola wenu amekuharamishieni, ambayo pengine katika vitabu vyenu sasa mshayabadilisha badilisha. Kipengele cha mwanzo namba 1, uandike pembeni cha kwanza hicho, alla tushriku bi shay'an. Kwanza, msimshirikishe Allah kwa chochote, msinishirikishe mimi kwa chochote. Alla tushriku bi shay'an, kwamba msinishirikishe kwa chochote kile. Sasa angalia shirki. Shirki ni pana sana, vipengele vya shirki ni vingi, vinaweza katika makundi hayo 72, vipengele vya shirki vinaweza vikachukua hata nusu ya makundi, kwa sababu shirki imegawanyika. Kuna shirki ile ya itikadi kwenye tauhid, lakini kuna shirki ile sharia katika zile sheria za Allah ukachomeka chomeka, na kuna shirki katika zile hukumu za Allah. Tumeelewana eh? Kwa hiyo shirki imegawanyika vipengele vingi. Wakati mwingine watu wanaweza wakafikiria labda shirki labda kwenda katika mapango tu kule ukapiga magoti ukapeleka mtama, mchele, mahindi, bisi, kababu. Tusikizo hazijui kababu. Ukafika pale ukasema, waungwana, nimekuja, nimepata mtoto wa kiume kwa uwezo wenu waungwana. Sasa huyu mtoto makuzi yake na kuachieni nyinyi waungwana, na mimi maisha yangu yote na kukabidhini nyinyi, mnifanyie wepesi katika riski na mumkinge na huyu mtoto na hasadi. Kumbe tayari kishamhusudu. Halafu wakafanya na mambo fulani wakaita jadi katika zile sheria ambayo wamewekewa na hao waungwana. Shirki hiyo. Lakini shirki haitobakia hapo tu. Jambo lolote ambalo Allah ameliwekea utaratibu, ukatengeneza utaratibu mbadala, tayari ushamshirikisha Mungu kabisa. Sasa angalia katika masala kuanzia kwenye ibada, katika masala ya kisheria, katika masala ya kihukumu, kwamba Allah ameweka hukumu A, we ukachagua B kutokana na sababu unazozijua wewe, tayari shirki. Kwa Kwa hiyo hapa pana makundi mengi sana hapa. Tunaikamata hiyo alla tushriku bi shay'a, kwamba kwanza msinishirikishe mimi na chochote. Sasa kipengele hicho kama tulivyotangulia kusema, hakuna kitabu chochote cha Mungu isipokuwa kimeteremka hichi. Kipana sana hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia Abi Dharr katika maswahaba wake, alimwambia qala li Jibril, ameniambia mimi malaika Jibril, anatamka Mtume, man mata min ummatak, yoyote atakayekufa katika umati wake Muhammad, la tushiriku billahi shay'an, akawa hajamshirikisha Mungu na chochote, dakhala aljanna, anakwenda peponi. Yani siku moja Jibril alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayekufa katika umati wako akawa hajamshirikisha Mungu na chochote, dakhala aljanna. Au imekuja lam yadkhuli nara, kwamba yeye hatoingia motoni. Abi Dharr akamuuliza Mtume, wa inzana wa insaraka, hata kama atazini huyu, atafanya uchafu wa zinaa au ataiba? Mtume akamwambia wa inzana wa insaraka, hata kama atazini, hata kama ataiba. Sasa ukija katika Suratul Bayina ilipokuja wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa, tayari yani kuwa muongofu, uongoke. Sasa mtu akizini akiiba anaongoka huyo? Kumbe wakati mwingine dhambi unaweza kuona mtu anafanya dhambi, mfano zinaa, kumbe ndani yake amefanya shirki. Mtu anaweza akafanya dhambi, pengine kaiba, ndani yake akafanya shirki. Ile dhambi ibakie yenyewe ile dhambi. Vipi dhambi inakuwa shirki? Kile kinachokupitikia katika moyo wakati unaifanya ile dhambi. Je, kweli ulikuwa na mghafala? Kama ulikuwa na mghafala, basi Allah anaweza kukusamehe ukitubia. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, usituadhibu pale tutakaposahau au tukafanya kwa mghafala, kutokujua. Iwe umefanya katika hali ya mghafala, kutokujua, ndio inabakia ile dhambi. Lakini ukija kufanya ikikupitikia kwamba wewe huogopi, tayari ikikupitikia ile jeuri na kibri, hapo shekhe tayari umeshaingia katika shirki. Tumeelewana eh? Kumbe kufanya dhambi nako kuna kazi pevu, ili ibakie ile dhambi yenyewe, kisiongezeke kitu. Kwa sababu mathalan mtu unaweza ukamwambia, shekhe, adhana tayari, twende tukaswali. Akajibu sasa yule, nyie nendeni tu, niombeni dua. Sasa wakati anajibu hivyo, kitu gani kinampitikia katika moyo? Ile dua anataka dua kweli au istihizai? Tayari haya yatakwenda kujulikana siku ile ya umatubula sarair.
Naam, kipengele cha kwanza, alla tushriku bi shay'an, kwamba msinishirikishe mimi kwa chochote kile. Shay'an, ndio maana imekuja shay'an, kwa chochote kile, kwa maana shirki ni pana sana. Tumeelewana eh? Hicho ni kipengele cha kwanza. Kwa hiyo kila mtu ajimurike katika kipengele hicho cha shirki kwa upana wake. Cha kwanza hicho, eh? Tunakwenda cha pili. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Kumbuka, mukhlisina lahuddina, yani ule mfumo wa maisha unamtakasia yeye Allah. Kwa ile ihsani ya kuwamfanyia wazazi wawili, kusije kukaingia kitu hapa. Maana mzee huyu wache nimuonyeshe ile hospitality yangu, labda anaweza akaniandikia kitu kadhaa, akanipa hiba. Kuna hiba katika Uislamu, unapewa hiba hii, bwana mmepewa mimi hiba hii. Kumbe ilikuwa zile harakati zake za kumhudumia mzee, anatafuta hiba, kaipata. Fanya maskhara we. Sasa mzee unasemaje, ile nyumba ndio umenipa kweli? Sasa wewe itabidi ndio katafute karatasi za umiliki tena, ufanye haraka sije nikafa hapa. Kimya kimya unaanza kwenda mambo msige wapi, husemi. Unarudi tena, mzee vipi? Oe, sheha umeenda kuchukua katikati ya sheha, shaenda. Mambo msige ushaenda. Basi jitahidi. Wale wenzako hawajui. Wao wanakuona tu unamka asubuhi, unamkosha kosha yule mzee, unamwekea chakula, kumbe una lako. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie wema. Mukhlisina lahu dina, yani umtakasie Allah. Unangoja kisha kufa yule mzee, baada ya kushakuzika mzee una waraka wako huko kimya. Leo bwana kuna kikao bwana, tukutane ili tujadili mali za mzee, ili tuangalie kama upo umuhimu wa kurithi na hivi, tutaamua wenyewe. Mzee kaacha nyumba mbili, mashamba, kumbe nyumba mbili moja ushaikomba mzee, kimya, kitu kiko huku. Wenyewe wamejikaza, haya tunaanza nyumba mbili hizi vipi? Tunarithi au tunafanya nini? Hiyo moja yangu hiyo. Tunashtuka. Yako? Kwa kuwa ufahamu Kiswahili au vipi? Mimi nazungumza Kiswahili, moja yangu. Yako utakuwa yako vipi sasa wewe? Mbona unaanza kutuchafua bwana? Fia. Chuma hichi unaonyesha. Wanashtuka. He. Fia. Jadilini hiyo hapo. Manake pale nilipokuwa namkosha mzee mnaniona mimi mjinga sana. Kila mtu yuko bize bize bize. Chuma kanipa hichi mzee. Watu gwa. Shehe, ukifanya hivyo katika lile kundi humo. Humo ushatoka kwenye kundi. Katika yale 72 yaliyobakia kaning'inie moja. Liko moja utaenda kuning'inia kule. Huku humo. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Mukhlisina lahu dina.
Innama nut'imukum liwajhi llahi, sisi tunakulisheni, tunakuhudumieni, tunategemea ujira kwa Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala shukurani. Inna nakhafu min rabbina, sisi tunamhofu Mola wetu. Yauman abusan kamtarira, siku ambayo shida zitakuwa zimetawanyika nyingi. Hofu yetu iko huko. Unaweza ukajikuta unafanya amali nzuri na watu wakaipenda amali nzuri, lakini je, mukhlisina lahu dina? Huna agenda ya siri wewe? Kweli uko kwa ajili ya Allah? Umesimamia hapo kweli? Kama una kitu chengine mbadala, shehe, ushatoka katika kundi humo. Hii ni nafasi ambayo mtu ajifanyie evaluation vizuri katika amali yake. Usijiendee tu ukajipata maa, watu wakakusifu ukapata kichwa, wewe mwenzetu mashallah alhamdulillah. Kwa sababu wewe mwenzetu ushapenya ile darasa yako tu jinsi inavyojaa hapa watu pale. We mtu mwingine bwana, mtu mwingine una ikhlasi, ikhlasi ipo na ushehe wako ushapachuka humo katika lile kundi. Kinachotakiwa shay'an qalila, kitu kidogo tu kinakutoa katika mstari. Ushahiji, ushafunga, ushatoa zaka, kitu kidogo kimekutoa katika mstari. Tupo wabil walidaini ihsana, wazazi wawili wafanyiwe wema. La pili hilo. Kwa hiyo hapo kwenye kuwafanyia wema wazazi wawili yatatoka makundi mengi nje ya mstari kabisa kabisa. Pengine mtu anamfanyia wema mzazi wake pale, huku anampiga mahesabu, kwani hafi tukajipumzikia hii kazi ya kuamka asubuhi kuja kumkosha yeye. Na halafu mzee huyu alivyokuwa ana mashaka, unaweza ukamkosha, ukampaka mafuta, ukamvalisha nguo vizuri, ile unambeba unamkatika kitanda, utasikia prr. Mambo gani ya kufanyiana haya? Baba vipi baba? Si nimekuambia ufanye haja mapema kabla sijakukosha, nimekwambia fanya haja, ukaniambia ushamaliza. Leo hii mimi nitakuacha hivyo hivyo bwana. Mimi siku ya pili bwana mbwa siwezi, nitakuachilia mbalini. Huyu mzee kisha kuwa mtu mzima, mchukulie, usiseme maneno hayo, haifai. Bwana anafanya makusudi bwana we. Mimi namjua, mimi namfahamu huyu kuliko mnavyomjua nyewe. Huyu anafanya makusudi. Anataka mimi tena nisende kazini, nisihudumie mtu, nikae na yeye tu, ndo ananiharia. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Nitakupeni kitu ambacho ukisifikana na kitu hicho, kweli wazazi wawili umewafanyia wema na kweli umequalified kwenye kipengele hichi. Ili ujijue kwamba hichi kipengele umequalified, kuna jambo moja tu. Ukijiona una adabu, una nini? Adabu. Kwa Kwa sababu kuwafanyia wazazi wawili wema ni msingi wa adabu. Kama umewafanyia wema wazazi wawili, haki ya kuwafanyia katika jamii, utakuwa una adabu kamili kabisa. Lakini ukijiona huko nje katika jamii huna adabu, bado kipengele hichi hujafanikiwa. Mzee wako unampelekea kila mwisho wa mwezi kipolo cha mchele, sukari, mafuta na pesa za kutumia, lakini ukitoka nje huko maneno yako, watu wana maneno machafu, bora ukanuse choo. Halafu sasa wanatukanwa huko na tusi linakwenda kwa mama moja kwa moja tu. Nayajua nyie, maskini mama katulia tuli huku, kumbe kwa siku anapokea matusi mawili matatu. We nini we na mama yako kadha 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 kama hivyo, wewe unacheka tu hehehe. Watu wana matusi, hususan madereva hawa mabarabarani huko. Na mtu mmoja alizungumza neno, mimi mwenyewe nikashtuka. Wamekwaruzana tu hivi, we leseni yenyewe umepewa na mama yako huko, unajua mama yako kaipata vipi leseni hii? Tuna matusi. Ukimuona mtu pengine muungwana, lakini akifika njiani huko maneno mazito, huyu haja qualified katika jambo la adabu. Kwa hiyo ushahidi wa haya mnayoyaona ya utovu wa adabu na maneno machafu, watu wamefeli katika kipengele hichi, wabil walidaini ihsana. Kwa sababu ukimfanyia wema, ukiwafanyia wema wazazi wawili unapata sharafu, si ndio? Unapata radhi zao wazee, si ndio? Sasa ukipata radhi za wazee utakwenda kutukana huko nje? Lazima huyo mtu atakuwa mutaabad kabisa kabisa. Kuna watu wengine unaweza ukaona ni waungwana, lakini wakifika maeneo yao ya kazi, pengine bandarini, pengine sokoni, maneno wanaoambizana na watu, wewe unakamata kichwa chini, mara na mkeo kadha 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 kadha. Ukijiona hivyo ujue kipengele hichi wabil walidaini ihsana hujakitendea wema. Utashangaa wakati mwingine mtu unaweza kumuona amemuuguza mzee wake mpaka amemzika, watu wakamsifu fulani, mashaallah, amejitahidi. Lakini baada ya kusha kumzika ule mzee, yale mambo yake jinsi yanavyokwenda varange varange, kwa sababu mzee ukimhitimisha vizuri, kuna kauli anakuambia, mwanangu usione shida, mimi nikiondoka duniani Allah atakubariki wewe. Ule mchanga ukiukamata utageuka pesa mwanangu, usichoke mwanangu. Anakupa maneno hayo, na ni kweli kama utafanya kwa nia mpaka unamhitimisha huyu mzee, duniani wewe hutopata tabu, umequalified. Kipengele cha pili, wabil walidaini ihsana. Lakini ukija kujiona tofauti tofauti, lazima ujiulize nini, kwa nini upate shida? Kwa maana watu walivyokuwa wanakuona, wanavyokudhania, Tofauti inavyodhihiri sasa katika macho yao, pale Allah anawajulisha ukweli kwamba huyu mtu siye. Binadamu mjanja sana, anaweza akafanya mambo ambayo ili jamii imkubali tu, anawalaghai watu tu wamuone tu kwamba yeye ni mtu fulani, lakini hayuko hivyo. Allah tabaraka wa taala anakwenda kumbainisha huyu mtu kabla ya kuondoka hapa duniani. Allah anambainisha mtu, huyu mtu yuko hivi. Na wengine wakati wanaondoka duniani, mtu anaondoka duniani katika idhilali. Mnakwenda kumkagua mgonjwa anaumwa, akifika anatoa maneno, anakupeni maneno ya matusi ya ajabu. Baba haifai, huyu mzee vipi? Mimi naona shida hata watu kuwaita waje kumkagua huyu mzee. Shekhe ndo habari zake huyo, ulikuwa hamjui tu nyie. Watu wana habari nzito humu, wao wanaona sifa kwamba watu hawaoni, lakini Mungu anaona, na iko siku anakwenda kuwabainisha. Sisi tutafanya fair tu kwamba bwana huyo mtu mzima tumchukulie. Kishakuwa mtu mzima huyo mchukulie, muwe na subira mzee wenu mumchukulie, mtamchukulia. Ittaqillah, mumche Allah, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanywe wema kweli. Usifanye hadaa, utajihadaa nafsi yako, kweli itadhihiri na dunia itajua. Insha Allah taala. Leo tumekamata vipengele viwili hivi, alla tushriku bi shay'an wa bil walidaini ihsana. Biidhnillahi tutakuja kuendelea kesho panapo majaliwa.